Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa. Na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota, ukang'ae sana. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao.
Amen.
Biblia inasema njia yao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana wawafuatilie maadui wanaofuatilia kipawa hiki na nafsi hii katika jina la Yesu. Ninakufunika Rajabu kwa damu ya Yesu. Yesu akutetee, akushike mkono, akupiganie. Yesu aliyekufa msalabani, damu ya Yesu iliyomweka msalabani ikutetee na ikunenee mema, ikufanye kichwa wala sio mkia, ukang'ae sana, ukainuliwe juu sana kama lile jina lilivyoinuliwa juu sana. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa haya machache, na hata hii kazi yetu Bwana ukaibariki, ikatikise mataifa mbali ya mbali sana. Kila mtu akaseme hakika kulikuwa kuna Mungu katika hilo jambo.
Sawa, kuna klipu ambayo imetembea sana mitandaoni ikikuonesha ukiwa unamuombea Harmonize.
Naam.
Kwa unamuombea pale unamshushia maombi ya nguvu.
Maombi ya nguvu ya kushusha milima.
Ehe. Sasa watu wanajiuliza pale Harmonize bwana amekohoa. Alipokohoa pale wewe bwana pale, wewe umehisi nini? Pepo liko linatoka nini? Maki amekohoa pale Harmonize.
Yote yanawezekana tu. Mungu Bwana, mambo ya Mungu ni ya Mungu. Tukiache kama yalivyo, tusiwe wajuaji sana. Mambo ya Mungu ni ya Mungu. Iwe ni pepo, iwe ni kikohozi, lakini baraka za Mungu zimeshuka kwa Harmonize. Mungu ametukuzwa kwa hilo.
Lakini unafahamu kwamba Harmonize ana staili yake ya kukohoa ile.
Ni sawa, najua kabisa.
Wewe ile unaitafsiri vipi mtumishi?
Hapana, hiyo mbona mimi nimeimba oha, oha, oha. Ukisikia hiyo unasikia nini? Tunasikia Jane Misso huyo.
Aise, uvunipigia hiyo oha, bali natamani uendelee jamani, naomba. Na upako naona Roho Mtakatifu ameshuka namna hii.
Asante mtumishi. Yeye yumo tu ndani yangu anafanya kazi usiku na mchana, anachemsha tu
Basi kidogo kwa ajili yangu basi, maana ulipopiga hiyo oha, yani mimi ndo kwa kweli naomba unibariki kwa kweli japo kidogo.
Omoyo, omoyo, omoyo gone nene naseba.
Ehe. Ehe.
Omoyo, omoyo, omoyo gone nene naseba. Uha, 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 uha. Amen.
Timothy Malyi, mbona mimi lazima niokoke kwenye mikono yako?
Kwa kweli safari hii ni kuchangamka kwa Yesu tu.
Yaani Timothy Malyi naokoka kwenye mikono yako.
Yaani nakwambia hivi, nakukaribisha kwa mikono mimi ndio mama yenu wote. Yaani karibuni kwangu, mimi ndio mchungaji wenu sasa kuanzia sasa.
Kabisa. Kabisa.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa. Na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota, ukang'ae sana. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao.
Amen.
Biblia inasema njia yao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana wawafuatilie maadui wanaofuatilia kipawa hiki na nafsi hii katika jina la Yesu. Ninakufunika Rajabu kwa damu ya Yesu. Yesu akutetee, akushike mkono, akupiganie. Yesu aliyekufa msalabani, damu ya Yesu iliyomweka msalabani ikutetee na ikunenee mema, Ikufanye kichwa wala sio mkia. Ukang'ae sana, ukainuliwe juu sana kama lile jina lilivyoinuliwa juu sana. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa haya machache, na hata hii kazi yetu Bwana ukaibariki, ikatikise mataifa mbali ya mbali sana. Kila mtu akaseme hakika kulikuwa kuna Mungu katika hilo jambo.